Historia ya Sealand, taifa dogo la baharini. Sealand ni moja ya maeneo ya kipekee duniani, likiwa ni taifa dogo lisilotambuliwa rasmi na mataifa mengi, lakini lenye historia ya kuvutia. Iko katika Bahari ya Kaskazini, takriban maili 7 kutoka pwani ya Uingereza, na inajulikana kwa madai yake ya uhuru tangu mwaka 1967. Makala hii inachunguza historia ya Sealand, kuanzia asili yake kama ngome ya kijeshi hadi harakati zake za kujitawala. Ikiwa ni kwa mara ya kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, ninakusihi kuungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Hii ni FMB TV. Sealand ilianza kama Laugh Tower, mojawapo ya ngome za baharini zilizojengwa na Uingereza wakati wa vita vya pili vya dunia. Ngome hizi zilijengwa ili kulinda pwani ya Uingereza dhidi ya mashambulizi ya anga ya Ujerumani. Laugh Tower ilikuwa moja ya ngome zilizojengwa nje ya maji ya eneo la Uingereza, hali iliyosababisha mjadala wa kisheria kuhusu umiliki wake baada ya vita. Baada ya vita, ngome nyingi zilitelekezwa na serikali ya Uingereza, ikiwemo Laugh Tower. Hali hii ilitoa fursa kwa watu binafsi kuikalia na kudai umiliki wake. Mnamo mwaka 1967, Paddy Roy Bates, aliyekuwa meja wa jeshi la Uingereza, alichukua udhibiti wa Laugh Tower. Awali, Bates alikuwa ameanzisha kituo cha redio cha Radio Essex kwenye ngome nyingine ya baharini, lakini alihamia Laugh Tower ili kuepuka sheria kali za utangazaji za Uingereza. Tarehe 2 Septemba mwaka 1967, Bates alitangaza uhuru wa Sealand na kujipa cheo cha Prince Roy, huku mkewe Joan akitajwa kama Princess Joan. Familia ya Bates ilianzisha katiba, bendera, sarafu na hata pasipoti za Sealand, ikijaribu kuimarisha madai yao ya uhuru. Sealand ilikumbana na changamoto kadhaa za kisheria, hasa kutoka kwa serikali ya Uingereza. Mnamo mwaka 1968, wafanyakazi wa Uingereza walijaribu kuingia katika maji ya Sealand, na Michael Bates, mwana wa Roy, alifyatua risasi za onyo. Serikali ya Uingereza ilimshtaki Roy Bates, lakini mahakama iliamua kuwa Laugh Tower ilikuwa nje ya mamlaka ya Uingereza, hali iliyochukuliwa na familia ya Bates kama ushindi wa kisheria. Mnamo mwaka 1978, Sealand ilikumbwa na jaribio la mapinduzi. Alexander Achenbach, aliyekuwa mshirika wa Bates, alikodi mamluki na kujaribu kuchukua udhibiti wa Sealand. Familia ya Bates ilifanikiwa kurejesha udhibiti baada ya mapambano makali na Achenbach alifukuzwa kutoka Sealand. Katika miaka ya hivi karibuni, Sealand imejaribu kujijenga kama taifa lenye uhuru wa kiuchumi. Mnamo mwaka 2000, kampuni ya Avenco ilianzisha kituo cha uhifadhi data katika Sealand, ikijaribu kutumia eneo hilo kama mahala pa uhifadhi wa data nje ya udhibiti wa serikali. Ingawa mradi huo haukufanikiwa kikamilifu, ulionyesha juhudi za Sealand za kujitegemea kiuchumi. Sealand pia imekuwa ikiuza uraia wa heshima na vyeo vya kifalme kwa watu wanaotaka kuwa sehemu ya historia yake. Ingawa haijatambuliwa rasmi na mataifa mengi, Sealand imeendelea kudumisha madai yake ya uhuru. Sealand ni mfano wa kipekee wa taifa dogo linalodai uhuru wake licha ya changamoto za kisheria na kisiasa. Kutoka kuwa ngome ya kijeshi hadi kuwa taifa linalojitawala. Historia yake inaonyesha jinsi watu binafsi wanaweza kuunda utawala wao wenyewe. Ingawa haijatambuliwa rasmi na mataifa makubwa, Sealand imeendelea kuwa na utambulisho wake wa kipekee na wa kuvutia watu kutoka kote duniani.